Bibi.
Be,
Hivi bibi, toka umesema shangazi ananifata mpaka sasa hivi simuoni, hii wiki ya pili. Kweli atanifata? Nitaenda lini?
ni kweli mwijukuu wangu, na mimi najifikiria sana. Kweli shangazi yako jana niliongea naye akasema kwamba atakuja kukuchukua ukaendelee na masomo, kwa maana hali ya sasa mjukuu wangu ni elimu. Usipokuwa na elimu sawasawa na bure kabisa, kwa sababu wengine nasoma wako marahisi, na hali yangu naiona, na mimi nazidi kuzeeka, nani atanisaidia kweli? Najifikiria sana. Ukisoma ukifaulu, kaende ukaangalie kusoma tu, kaangalie kusoma, usiangalie mambo mengine. Dunia hii imeshaharibika mjukuu wangu. Nafikiria sana katika kichwa changu. Ukisoma uwe rais, hata mbunge, hata udiwani, kwa sababu huo unaweza kunisaidia katika uzee wangu.
Kweli bibi, hata mi natamani sana kusoma, niwe kama Tulia Ackson. Natamani sana kuwa spika wa bunge. Nikisoma nitakusaidia wewe, nitasaidia pia na wengine wajomba zangu.
Mjukuu wangu, shangazi yako akija kukuchukua ukasome, si unajua unaingia mjini. Mjini kuna mengi, ukaangalia elimu kusoma, ukiwa mbunge, ukawa rais, tashukuru mno. Naona hali yangu ambayo nilionayo sasa, tunateseka shambani kutwa nzima, lakini ukipata elimu ya kutosha, mjukuu wangu, nitashukuru kweli. Ninavyokusihi ukafanye hivyo kama inavyokupasa. Sawa
Sawa bibi, mi nimekuelewa. Nikifika huko nitafocus kwenye masomo yangu, sitafanya mambo mengine, nitakuwa busy na masomo. Kwa hiyo bibi yangu usijali kwa hilo.
sawa sawa mwanangu, kama unajua, kama unanisikia.
Odi. Odi. Wenyewe. Wenye nyumba. Odi. Wapa naona hawapo. Naona kuna kufuli. Huyu mzee naye kwa kulima atakuwa mashambani kipindi cha mvua hizi ndogo ndogo, na hisi atakuwa shambani.
Nikae hapa nimsubiri tu. Maana nimechoka kweli na safari. Halo. Habari za uzima? Au kwema tu. Nimetoka kidogo ndio maana hujanikuta, nimekimbia huku kwa mama mara moja huku kijijini. Nitarudi kesho tu, sitatumia muda mrefu. Poa, yani univumilie tu, kesho nitakuwa nimefika. Haya. Haya, poa.
Akuchoka, nimechoka leo.
Yaani bibi, mimi nina njaa.
Hamna shida, utamaliza njaa tu ukifika nyumbani. Tumepata na wageni.
Hey, mama.
Mwanangu.
Hey. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo za shughuli.
Nzuri tu, tumepata hata tupokee mkoba. Karibu ndani mwanangu.
Asante mama.
Karibu ndani. Keti. We Keti. Keti. Shangazi kaja. Karibu.
Asante shanga.
Karibu ndani. Kiti hiki hapa.
Asante.
Kaa mwanangu. Nimekuita muda mrefu, ulikuwa umo tu ndani.
Bibi, nilikuwa nawasha moto. Si unaona tumetoka shambani tuna njaa na pia shangazi amekuja.
Shangazi yako yumo ndani. Njoo nimsalimie naye.
Sawa. Odi. Odi.
Ah, karibu.
Asante.
Kenti, karibu nyumbani.
Asante.
Kwema huko.
Kwema.
Basi karibu. Mpenzi, mbona asubuhi sana kulikoni?
Kipenzi, unakumbuka ile siku kisimani nilikwambia kuna jambo nataka kukuambia. Kwa hiyo leo ndo nimekuja nikwambie.
Oh. Sawa. Maana hata mimi nilisubiri uje uniambie huo ukweli nifahamu. Sasa hebu njoo uniambie hapa, maana kama unajua hapa nyumbani naweza kukuta hata maji. Sawa. Sasa hebu niambie sasa ulikuwa unasemaje? Sawa. Niambie sasa, maana ulisema kwamba una jambo.
Jambo lenyewe ambalo nitaka kukuambia ni kwamba kesho nina safari, shangazi yangu kanijia.
Ehe. Kesho una safari? Sasa na kuniambia mbona imechukua muda sana hii?
Mpenzi, ndio maana leo nimekuita hapa, nimekuja kukuambia. Je, ningeondoka bila kukuambia si ndio ungekasirika? Kwa hiyo nakuomba usikasirike. Kuwa na amani, mimi naenda kusoma. Mpenzi, kwani umekasirika?
Nimekasirika.
Kwa nini ukasirike? Lakini si nimekuja kukuaga.
So umekuja kuniaga sawa, lakini unajua kwanza unakoenda huko sawa, sasa hivi unasema kwamba unaenda shuleni kusoma, na kama unavyojua mjini kuna mambo mengi. Isitoshe nakupenda sana, ndio maana naumia
Hapana mpenzi wangu, usijali. Mi huko naenda kusoma, wala siendi kwenye mambo mengine.
kweli.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Unaniahidi kweli? Unaniahidi kweli?
Kweli nakuahidi, nitarudi kwa ajili yako.
Hautanidanganya?
Sitakudanganya.
Labda unaweza ukashawishika tena na watu wengine huko, si unavyojua kama dunia ilivyo, kuna wazuri zaidi ya mimi.
Hapana, nitakukumbuka milele.
Kweli? Sidhani.
Ukweli, kwa nini nikusahau ninavyokupenda hivi?
Unajua kwanza nilikuahidi kwamba mimi sitagusa mwili wako hadi nitimize ndoto za kuoa. Sasa unapoenda huko ndio maana nazidi kuumia na kuambia kwamba kuna watu wengi huko. Sasa pengine unaweza ukanisaliti.
Na mimi siwezi kugawa mwili wangu na kutunzia wewe mpaka pale ninapohitimu.
Kweli?
Kweli, ndiyo, nakupenda.
Unaniahidi kweli kabisa? Unanipenda?
Basi ngoja mimi nikuache, shangazi amenisubiri.
Amekusubiri?
Tuwahi kuondoka.
Basi sawa, ufike salama lakini
Nawe pia ubaki salama.
basi sawa mpenzi, safari njema.
Aya, mimi naondoka.
Haya, bye.
Aya.
Twende twende mwanangu.
Wai.
Sio mama, tunaenda.
Naenda.
Mama.
Mfikeni salama.
Na nimpeleke huyu shule, wengine wameshaanza masomo.
Mpeleke shule mwanao kabisa asome.
Si ndio tunaenda mama.
Haya, fikeni salama.
Yaani ubaki salama.
Mpeleke mwanao kasome.
Bibi, nitakumisi.
Nimpeleke.
Sawa kabisa Keti. Nilivyokuambia, kaangalie masomo. Usiende kufeli feli kuangalia mambo ya mjini mengine. Sawa mwanangu?
Aya bibi,
Na mimi
Mjukuu wangu.
usijali.
nitamkazia mama, yaani mama usijali kabisa.
Hamna tabu.
Yaani Odi. Wenyewe.
Karibu.
Hey, upo shoga yangu, uko kimya kweli ndani humu. Vipi?
Hamna, nilikuwa na vikazi kazi kidogo humu ndani. Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu mama. Za siku ila siku mbili tatu hizi.
Nzuri, huko kijijini vipi?
Nzuri shoga yangu, na tuzidi mahindi tu, kuna vikaranga tumekula karanga.
Ase, mmeniletea yako?
Yaani haziwezi kukosa shoga yangu, niache kukuletea shoga yangu.
Karibu.
Asante basi, labda vipi ile issue inaendaje?
Wale watu. Subiri kwanza nije.
Mama kwetu joto, tukae tu hapa nje.
Karibu.
Karibu kaa kiti.
Yaani shoga yangu, kabla hujakaa vizuri, wale watu walikuja.
Wako moto.
Hatari.
Wewe.
Wanakutafuta.
Jitafanyaje hapo ndugu yangu?
Yaani wale watu wamekuja wako moto sana.
Wewe.
Ndio maana nikakutafuta kwenye simu.
Yaani mimi mwenyewe nilivyopata simu yako nilishtuka. Nikasema huko tayari moto umewaka. Usijali shoga yangu, ni maana nimeenda kijijini huko kwa mama kumfuata huyu mtoto wa kakaangu.
Kumbe.
Haya shoga yangu, yaani mfikishe huyu mgeni nyumbani.
Nitakupigia simu na mazungumzo na wewe ya faragha.
Haya shoga yangu. Karibu. Karibu mgeni.
Asante.
Haya. Baadaye jamani.
Boaz Killer, baby.
Haya.
Yeah. Bunda boy. Okay. Boaz Killer, tuliambizana tushike simu za wapenzi, tulienda kushika nini? Aliacha kidogo akaingia bafuni alafu akasahau kupiga lock da, hata mingetupia jicho na mimi. Au ndo mapenzi ya Romeo na Juliet, Kovi na Vivian, Nenga na Nandi, Piki na Shakira, Icon na Rui, Janja na Irene. Tumeishi tukiona watu wanaoana wanaachana, sio kwamba hekima hawana, bali kuna vitu ni vigumu wa kuvitatua pekee Maulana. Okay, Boaz Killer, ukimwona mtu anampiga mkewe, kabla hujahukumu kwanza jitahidi sana mwelewe. Pili, fikiria ungekuwa ni wewe. Tatu, faa chanya ukusu, maana hayo hayakuhusu wewe. Chanzo wala jana tumeishi tukiona watu wanaoana wanaachana, sio kwamba hekima hawana, bali kuna vitu ni vigumu wa kuvitatua pekee Maulana. Haya, ghafla mnapendana, pili mnachatiana, mnaamua kumove on ili amua mnakumbushana. Na we mama ukuishi bila baba ni kama chua kwa msai sio na mfuniko. Donda lako alishoneki kama machanwa na Juliet, unaishi una enjoy daka singlet. Unayemtaka umpati, neo unatafuta umpati, na yuko biza anambembeleza.